Ayu, mambo vipi mtazamaji wa Jado Trend? Ni wakati mwingine tena huwa hapa ambao tunaenda kupatia taarifa nzuri kutoka Jado Trend. Ni wakati ambao tunaenda kupatia taarifa nzuri kutoka Jado Trend. Ni wakati ambao taarifa ambao inawahusu wananchi pale Jangwani. Ni tukio kidogo la kutisha na unaweza ukasema kweli mpinzani mwaka huu apeleki timu kwa mashabiki wa Young Africans, kwa sababu wameamua na wamedhihirisha kwamba wananchi wameamua kujipanga kweli kweli, kama walivyosema kwamba mwakani tena.
Yani bora.
Dalili za kuchukua ubingwa tena mwakani kweli zinajionyesha, maana kwa wachezaji ambao wamesajili sasa hivi ni tishio kwa wapinzani kiukweli, maana kama unavyoona hapo unaona listi nzima ya wachezaji ambao ni halali kwa wananchi, licha ya yote kwamba kulikuwa na tetesi za kujitetea kwamba wanavumisha mambo mbalimbali, lakini sasa ukweli ndio huo hapo kwamba wananchi wamesajili watu wangapi na bado hawajasajili watu wangapi. Hili ni jambo ambalo linaenda kuwafurahisha wananchi pamoja na mafuasi wote wa timu pamoja na watu ambao wanaifuatiliaga timu ya wananchi. Listi kama unavyoona hapo sasa hivi rasmi sasa wananchi wapo Zanzibar, wako pale kisiwani kwa ajili ya kusubiria mchezo ambao utafanyika kesho tarehe 12. Kitu ambacho mpaka sasa hivi kwa wananchi ni furaha na kitu ambacho mpaka sasa hivi wananchi wanatamba nacho, na pia ni taarifa ambayo inafurahisha kidogo kwa upande wa wananchi ni pana kwamba Feisal Abdalla rasmi sasa ametia wino kwenye daftari la wananchi na amesaini mkataba wa miaka 3. Sasa ni taarifa ambayo wananchi walisubiria sana kwa muda mrefu kwamba ni lini inatoka hiyo taarifa ili wananchi, maana hata ile siku ya Yanga Day ni kitu ambacho walikuwa wanakisubiria sana kwa hamu. Sasa rasmi wameambiwa kwamba, na sio kuambiwa tu, hadi chapisho la kwamba amesaini mkataba wameliona. Ni kitu ambacho wananchi wanaenda kufurahia na pia kinaenda kuwapatia matunda mazuri, maana tunajua kama mchezaji kama Feisal Abdalla ni mchezaji bora sana. Kwa upande tu wa wachezaji Feisal huwezi kumtoa, mchezaji ambaye ana ubora wake, mchezaji ambaye alishawahi kuitumikia Young Africans, sasa rasmi tena anaenda kuitumikia Young Africans. Ni kitu cha kufurahisha, kitu ambacho tulikisubiria kwa muda mrefu wewe kama mwananchi. Kabla tuendelee na mengine, nadhani unamuona hapo Selemani Mwalimu, mchezaji ambaye alikuwa anaitumikia klabu ya Simba Sport Club. Nikukumbushe tu kwamba hakikisha umesubscribe pamoja na kutani all notification ili taarifa zote ambazo zinatoka kwa upande wa wananchi au upande wa Simba Sport Club tutahakikisha kwamba zinakufikia wewe kama mfuatiliaji wa Jado Trend na mshabiki wa mpira. Nadhani unamuona hapo Selemani Mwalimu, mchezaji ambaye alikuwa anaitumikia klabu ya Simba Sport Club. Rasmi na yeye ni mwananchi, mwana Jangwani. Sasa hivi anaenda kuitumikia timu ya Young Africans. Tujui kwamba amesaini, japokuwa tujaweka wazi amesaini mkataba wa miaka mingapi, lakini ukae tu ukijua kwamba Selemani Mwalimu rasmi ni mwana Jangwani, mwananchi. Ametingia uzi wake akiwa na tajiri hapo. Amesaini mkataba na hata kuwepo kwenye mechi ambayo ni ya kesho atashiriki. Ni kitu cha kusikitisha, kitu cha kustaajabisha kwamba ile siku ya Simba Day tunakumbuka ni kwamba alitambulishwa na kuna video ambayo ilikuwa ina trend sana kwamba yeye bado ni mwana Simba, ataitumikia Simba. Sasa kitu ambacho kimekuja kutushangaza ni sasa hivi kwamba yeye ni mwananchi, na sio mwananchi tu, amesaini mkataba tayari. Kwa ni kitu cha kujivunia kwa wananchi, kitu cha kufurahisha na kitu ambacho kinaenda kuwapatia heshima wananchi. Hakikisha tu kwamba umesubscribe na kutani all notification ili taarifa zote ambazo zinatoka na ambazo zinaendelea zinakufikia wewe kama mshabiki wa Jado Trend na mfuatiliaji wa Jado Trend. Una cha kuongezea au una cha kushauri nini? Unaruhusiwa.